Wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Tuko mtaani, tunataka tujue mechi ambazo zinachezwa leo Wednesday na Thursday zitakuwa vipi. Zidi kutizama. Real Madrid anapiga dhidi ya Liverpool. Dennis Oliech, Liverpool dhidi ya Madrid, mtizamo wako?
Hiyo Real Madrid hata inaweza enda over ya 5. Ni nani ana doubt hiyo? Kunayo?
Over ya 5?
Thank you.
Real iko sawa?
Real iko sawa.
Aha.
Either itoke draw ama Real ishinde.
Ai, draw ngori.
Baba, unaonaje mechi kati ya Real?
Hiyo mechi Real itachukua.
Thank you.
Itapiga mtu. Hiyo ni kichwa.
Kichwa.
Kichwa?
Hiyo ni kichwa.
Jushman, mechi hii ya Real unaionaje baba?
Kumbuka mkondo wa kwanza Real Madrid iliweza kujikakamua katika kipindi cha pili. Walikuwa chini wamepigwa magoli mawili, wakakuja wakashinda 5-2. Mechi hii ubashiri wangu ni kuwa wekea Liverpool 1000.
Ai, ai, hapana.
Liverpool inaenda kushinda mechi hii kwa magoli 2-1.
Ai, ai. Ai, tena aje.
Mtaniambia.
Ai.
Dennis Oliech anakataa, Jushman anasema simama na Liverpool.
Sawa tu, tutaona.
Wewe utaamua.
Sawa.
Alhamisi mechi mbili. Real Betis anapiga dhidi ya Manchester United. Dennis, nitaanza na wewe. United dhidi ya Real Betis.
Ni game ngumu sana hiyo. But mi nitapee Real Betis.
Utapotea Real Betis.
Pole sana kwa watu wa Man U, but ni wako away.
Jushman, United alipata ushindi mkubwa sana mechi ya mkondo wa kwanza.
Manchester United magoli 2, Real Betis nunge.
Ai.
Baba, waonaje mechi hiyo kati ya Manchester United na Real Betis?
Ai, mi napea Man U, Man U damu.
Kwa nini unaipatia Manchester ushindi mechi hiyo?
Ai, mi Man U.
Man U amesema kichwa.
Unasimama na Man U.
Eh.
Haya, unamsikia hapo anasema anasimama na Man U.
Unaona yani Man U ni watu wa Kenya tu. Ukioji mtoto wa Kenya Man U, hata kama Man U ni wako India away.
Unataka kuniambia mashabiki hakuna mashabiki wa Arsenal katika Man U?
No, but Man U ni wako away.
Okay.
Hawaangalii hiyo ni nini? Wewe statistic. Hao wanasema tu Man U, Man U. Sawa tu, acha tu tutaona.
Haya, na mechi ya mwisho siku ya Alhamisi katika Europa League, Arsenal anapiga dhidi ya Sporting. Mechi ya mkondo wa kwanza, Jushman.
Ni Jusha anacheka.
Kulitetema inakuwaje?
Anacheka hiyo aachiwe.
Magoli mangapi?
Aachiwe hiyo, aachiwe hiyo.
Sporting 1.
Ni mechi ambayo mkondo wa kwanza ulitoka sare kama sijakosea.
Hapana. Ni hiyo Arsenal.
Arsenal.
Hata kama siwapendi
Asante Dennis.
Arsenal.
Arsenal ine.
Asante.
Wewe unaonaje mechi hiyo?
Hata kama siwapendi Arsenal itashinda.
Arsenal itashinda hiyo.
Baba, mechi hiyo eh?
Ni bao moja tu.
Si bao moja, moja inaweza kuwa ngori, wanafaa wafunge tatu.
Haya, tuwache tupatie Arsenal kichwa.
Iende at least kwa kuwe ni safe side.
Arsenal kichwa. Unaonaje baba?
Hiyo game Arsenal itatoka na kichwa.
Kichwa safe.
So Arsenal kichwa.
Yeah.
Hapa mbele rafiki yangu, wewe ni shabiki wa timu gani?
Goal.
Ni wa Chelsea.
Wewe ni wa Chelsea.
Thank you.
Ndio maana mnyonge mnyonge, ndio maana mnyonge mnyonge.
Chelsea. Na alikuwa amekaa mnyonge, mnyonge.
Ndio maana mnyonge mnyonge. Na mtazamaji, asante sana kuweza kutizama kipindi chako cha Arocho's Corner moja kwa moja kutoka mtaani. Tutegee mechi ambazo zinakuja, na usisahau kwamba OdiBets kwa sasa wanazidi kupatia nafasi ya kujishindia mamilioni katika mtandao wa OdiBets, mtandao mkubwa, mtandao bomba zaidi nchini Kenya. Kutoka mtaani, tupatane baadaye.
Siezi bet ka form sio debets. Siezi bet ka form sio debets. Siezi place ka form sio.